Hawa ni wanangu mapacha wanne. Wa kwanza ni huyu hapa anaitwa Fauzia, wa pili ni huyu, huyu hapa ni watatu na huyu hapa ni wanne.
Kwanza ni upi?
Wa kwanza ni huyu hapa, wa pili ni huyu, wa tatu huyu hapa nilombeba, wa nne huyu hapa.
Majina?
Wa kwanza anaitwa Fauzia, wa pili Suleiman, wa tatu Farihia, wa nne Aiman.
Wanasema mtoto au watoto ni baraka kwenye familia. Akija mtoto, baba na mama na familia kwa ujumla wanakuwa wanafurahi sana, lakini pia kuna wengine wanakuwa wanatamani sana kupata mapacha. Wengine wanapambana kwamba pate mapacha wawili, mapacha watatu, imekuwa ni furaha. Kwa hiyo tunaelewa raha ya mtoto anapokuja kwenye familia. Leo nimekuja sehemu fulani huko na kuita Tandika, nimekuja kumtembelea dada yangu ambaye yeye amebahatika kupata watoto mapacha wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Na naamini kuna baadhi ya watu pengine nafahamu mshawahi kumuona mwaka juzi kidogo hapo, ilikuwa ni story kubwa sana kumhusu yeye. Alijifungua mapacha wanne na baadhi ya waandishi walikwenda kumuhoji na tunaelewa ilivyokuwa story yake. Kwa hiyo nikaona pia na mimi ni kitu kizuri kumleta hapa mbele yenu wanafamilia wa SNS tuweze kumfahamu vizuri, tuelewe vitu vingi kuhusu yeye. Naamini kama ulikuwa hujawahi kumuona huko nyuma kumfuatilia, basi leo utamfahamu vizuri sana na utamuelewa vizuri sana. Nikwambie kwamba heri ya mwaka mpya, Happy New Year. Na sisi hapa tuko vizuri na mwaka mpya wangu leo nimekuja kwa dadangu hapa, tunafungua naye mwaka mpya, na kiukweli imetumia kama mwaka hivi kumpata. Nimemtafuta muda mrefu kwelikweli, ilikuwa ni mambo mengi sana, yuko busy na shughuli mbalimbali, lakini nashukuru Mungu tarehe 1 ya leo imekuwa ni siku nzuri kabisa. Amenikaribisha hapa kwake na nazungumza naye. Niite Esco, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Habari yako?
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama.
Heri ya mwaka mpya.
Na nyinyi pia nashukuru.
Nimefurahi sana mwaka mpya huu kufungua na wewe kwenye mahojiano haya. Tarehe 1 nazungumza na wewe, kwangu mimi ni furaha sana.
Nashukuru.
Mwaka jana unauonaje mwaka ulioisha, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, kwako ulikuwaje kwa ujumla?
Ulikuwa mwaka mrefu sana, yani wenye mambo mengi mno.
Na mwaka huu tumeanza leo, nini mategemeo yako? Unatamani mwaka huu uwe vipi kwa upande wako?
Kwa mwaka huu Mungu ajalie tu kila kitu kiwe sawa, kila kwenye uzito kuwe na wepesi na afya ndo kitu muhimu.
Ya, ni kweli. Uzito kuwe na wepesi na afya. Nafikiri kuna wengi ambao walishawahi kukuona, lakini pia naamini pia kuna wengi ambao hawajawahi kukuona, hawakufahamu. Nataka nikupe nafasi hii wewe mwenyewe ujitambulishe, wajue kwamba Yesu anaongea na nani.
Mimi naitwa Radhia Jafet Solomon.
Okay.
Ni mama wa watoto wa mapacha wanne, lakini jumla na watoto watano.
Okay. Kuna wa kwanza ambaye yupo?
Yupo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo wanakuita kama mama wanne au mama wa wanne?
Mama wanne.
Mama wanne. Mama wanne. Tumezoea mitaani mama wawili, mama watatu ni ngumu sana kuwaona, lakini mama wanne pia ndio ni waoni kabisa. Kwa hiyo hongera sana.
Asante, nashukuru.
Mimi kwangu naona ni kama baraka, ni kama bahati kupata watoto wanne kwa wakati mmoja, mapacha. Kwako imekuwa ni baraka sana, imekuwa ni bahati kubwa na jambo la kumshukuru Mungu tena, hasa ukizingatia amekupa wawili wa kiume lakini pia wawili wa kike. Ni baraka, unajua.
Ni baraka.
Okay. Nataka kwanza kabla hatujakwenda mbele ni kufahamu kidogo. Wewe ni mtu wapi kiasili hasa?
Mimi baba ni Mnyakyusa, mama Mnyaturu.
Okay.
Kwa hiyo ni Mbeya na Singida.
Singida.
Nimechanganya. Na unaishi Dar kwa sasa. Ni umezaliwa Dar na kukulia hapa hapa au ulikujaga tu labda kwenye masomo au kuishi kwa kawaida?
Nimezaliwa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke.
So wewe ni Dar es Salaam kabisa.
Ndio.
Na makuzi yote ni hapa hapa?
Nimekulia hapa hapa Dar es Salaam.
Mpaka shule?
Shule nishawahi kusoma shule moja inaitwa Jitengeni. Ipo Kihurio kule.
Okay. Sawa. Na kwenye familia nataka nijue mko wangapi, lakini Radhia ni mtoto wangapi?
Kwenye familia tuko watoto wanne, mimi ni wa pili. Wa kwanza ni kaka yangu, wa pili ni mimi, wa tatu mdogo wangu wa kike, wa mwisho ni wa kiume.
Okay. Mama na baba wote wapo?
Wote wapo.
Wazima kabisa. Na ndugu zako watatu?
Wote wapo.
Wote wapo. Wapo Dar au wengine mikoa mingine kwenye mihangaiko?
Wote wapo Dar, mwingine anasoma.
Huyu ni wa mwisho bila shaka. Au?
Wa mwisho anasoma.
Sikia anasoma mara nyingi anakuwa na watoto wa mwisho wale, maana bado ni wadogo wadogo, si ndio? Sawa. Tunaelewa Radhia una watoto mapacha wanne. Na kwenye familia mara nyingi inapotokea mtu amepata mapacha, unakuta kuna ile hali ya kurithi. Pengine kwa upande wa mama alitokea mtu akapata mapacha, au kwa upande wa baba pengine pia kuna mtu alipata mapacha. Nataka nijue kwenye familia yako ni kuna mtu yoyote ambaye alikuwa na hiyo damu ya kupata pacha?
Kwenye familia bibi yangu mzaa baba alizaa mapacha, akaja shangazi yangu akazaa mapacha mara mbili. Kwa nimerithi kutoka upande wa baba. Hata mimi mara ya kwanza nilizaa wawili mapacha, ila bahati mbaya ndo akaja wanne.
Se, kumbe ni chain unasema. Unarithi, una damu ya mapacha.
Iko kweli.
Shangazi huko wao walikuwa wanazaa mapacha wangapi?
Walikuwa wanazaa wawili wawili, hajawahi kutokea wanne.
Kaambia nyinyi ngojeni waonyeshe. Nyinyi si mnazaa wawili na wapiga dabo sasa. Wanne, eh?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Sawa. Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Wa kwanza ana miaka 9.
Miaka 9. Okay, na hawa mapacha sasa hivi wana umri gani?
Hawa wanatimiza miaka 2 tarehe 8 Januari.
Okay. Sawa. Hiyo ni kwa ufupi kuhusu Radhia, na niwakumbushe kitu kimoja. Radhia baada ya kujifungua watoto mapacha wanne alikuwa ameolewa, yuko na mume wake, walikuwa fresh kabisa, lakini baadaye sasa baada ya kupata hao watoto ikatokea shida, yeye na mumewe wakaachana na alipewa talaka, sababu ikiwa ni hiyo, na ipo sababu nyingi ambayo pengine imetokea, mtaelewa vizuri. Tutagusia tu kidogo kama ulikuwa hujawahi kuelewa hicho kitu, nini ambacho kilitokea, na ameelewa watoto wao peke yake, yani kama single mother, si ndio?
Ni single mother, yuko mwenyewe.
Yeah. Yuko mwenyewe, yani tangia wako wadogo mpaka wako na umri huu ambao umeusema hapa, amewalea mwenyewe. Baba wa mtoto ndio hivyo tena, hayuko naye. Kabla hatujafika huko, kugusia kidogo nini kilitokea, pengine wana SNS wakaelewa ambao hawajui nini kilitokea. Ulivyopata ujauzito wa watoto wako wanne, ulijua mapema kama ni mapacha au ulikuja kujua baada ya kujifungua?
Nilijua ikiwa na miezi 2. Ndo nilikuwa yani nasumbuliwa na tumbo sana, yani hata kwenye kulala nikawa nashindwa kulala vizuri. Kwa nikaenda Mwananyamala pale, wakanipiga ultrasound. Walivyonipiga ultrasound wenyewe madaktari wakawa wanashangaa, wanaitana. Kapiga wa kwanza akasema a, ngoja aje mwenzangu maana sielewi. Akaja na mwenzie, wakaja pale madaktari kama watatu, wakawa wanahesabu hii huyu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa mimi nikaa nipo kwenye mshangao, nasema wanahesabu nini? Kwa hiyo nikimuuliza daktari kuna shida, anasema wewe tulia. Kwa hiyo alivyohakikisha madaktari kama watatu pale, ndo akaniambia wewe nenda kwa daktari atakuelezea.
Kwa hiyo nilivyoenda kwa daktari ndo akaniambia una mapacha wanne lakini tunakupa rufaa uende Muhimbili. Kwa hiyo tangia siku hiyo ina miezi 2 ndo nikaanza kufanya kliniki Muhimbili pale kwa daktari mmoja anaitwa Mtinangi ndo akawa ananisaidia.
Okay. Na wakati wanapata wasiwasi hawajakwambia pengine labda uende kwanza baada ya wiki urudi? Maana naelewa ukienda hospitali wakafanya ultrasound wakiona labda waelewelewi kama ni mjamzito nakupa labda wiki moja wiki mbili, nenda alafu njoo tuangalie tena. Hiyo kwako haikutokea?
Haikutokea, ila nilivyoenda Muhimbili ndo akanipima tena.
Pata uhakika. So baada ya kujua una mimba ya watoto wanne, wao madaktari walikushauri nini ili kuweza kuelewa vizuri na pengine kuja kujifungua salama bila shida yoyote? Maana ni wengi unajua.
Pale Muhimbili Dr. Mtinangi namshukuru sana kwanza kwa sababu ameanza na mimi tangia na miezi 2 mpaka operation ya kujifungua yeye ndo alinifanyia. Kwa hiyo ilivyofika miezi 4 kwanza akashauri nikae nisifanye kazi yoyote. Ilivyofika miezi 4 akashauri kwamba anifanyie operation ya kufunga fuko ili mimba inavyozidi kukua, akasema inaweza ikaharibika kwa sababu mzigo ni mzito. Kwa hiyo ilipofika miezi 4 nikaenda akanifanyia operation akanifunga. Alivyonifunga, kwa hiyo tangia siku hiyo nikawa nimekaa tu sifanye kitu chochote mpaka ilipofika miezi 8 na wiki 2 nikaenda tena kliniki. Nilipofika kliniki kwanza alivyoniona nilikuwa nimebadilika, nimevimba. Hata kukaa hivi kwenye kitanda siwezi kupanda. Akaniambia panda kitandani hapo nikupime. Nikawa naambia siwezi kwa sababu nilikuwa tumbo kubwa sana, hata kunyanyua mguu siwezi. Akaniambia nakuandikia nini uende odini, naenda kukulaza. Alafu pia nikachukuliwa mkojo, wakawa wamenipima suki kipimo gani, wakaniambia uric acid ipo juu sana, afu pressure pia ipo juu. Kwa hiyo wakaenda wakanilaza. Nakumbuka ilikuwa tarehe 5 Ijumaa. Tarehe 5 Ijumaa. Baada ya kunilaza akaniambia kwa kuwa watoto tuna wasiwasi watoto watakuwa wadogo sana kwa sababu mimba miezi 8 na wiki 2. Kwa hiyo ikabidi wanichome sindano. Hizo sindano wanasema ni za mapafu watoto. Nikawa nachomwa sindano kila siku kuanzia tarehe 5, 6 mpaka 7. Tarehe 8 nakumbuka ilikuwa jioni ndo akaja akaniambia jiandae, ni muda wa kwenda kufanya operation kwa sababu pia tunaona pressure yako ipo juu afu uric acid zimepanda. Kwa akaja wakaniandaa pale, walivyoniandaa wakaandaa na madaktari wa kuwapokea watoto kwa sababu walihofia watoto watatoka wadogo. Kwa hiyo wakawa wameandaa kuna sindano wakasema watoto wakitoka wachomwe. Wakawa wameshaandaa na madaktari wala watoto, nikapelekwa theater kule, lakini nashukuru Mungu nilipofanyia operation watoto walitoka na afya tu wote. Hamna hata mmoja ambaye alichomwa hizo sindano.
Okay. So ilibidi wafanye hivyo kwa sababu ya shida ambayo ulikuwa nayo. Kufikia muda sahihi wa kujifungua, si ndio?
Nilijifungua miezi 8 na wiki 2.
Okay. Wanasema labda ikiwa hivyo wanakuwa chini ya uangalizi fulani watoto, si ndio? Wako waliwekewa uangalizi maalum.
Walilazwa juu kwenye wodi ya watoto kwa sababu wa kwanza alikuwa na kilo 1 na gramu 900, wa pili alikuwa na kilo 1 na gramu 700, mwingine kilo 1 gramu 500, mwingine kilo 1 na gramu 300.
Okay.
Kwa hiyo nilivyojifungua tu vile wakawachukua wakawapeleka juu kule kwa watoto.
Okay. Na baada ya hapo sasa tunaelewa wanapokuwa wadogo na katika hali kama hiyo kidogo kuna changamoto zinatokeaga hapa katikati. Baada ya kuwa umejifungua, siku zilivyoenda hawakupata shida yote, changamoto za hapa na pale?
Kwa watoto walipata manjano. Ilikuwa nilivyojifungua siku ya kwanza sikuweza kupandisha juu kule. Siku ya pili pia nikashindwa kupanda. Kwa hiyo wakawa wananiletea viglasi, nakamua maziwa, manesi wanapeleka, nakamua maziwa wanapeleka. Baadaye watoto wakaja wakapata manjano kwa sababu ya kutokunyonya. Kwa hiyo walipopata manjano wakawa wamewekwa kwenye foto zile. Sasa nikaenda nikakuta wanangu wote wamewekwa kwenye mionzi. Nilichanganyikiwa. Kwa hiyo ndo shida ambayo walikuwa wamepata.
Okay.
Na ulikaa Muhimbili kwa kipindi gani?
Nilikaa wiki 3 tu. Nilikaa wiki 3. Baadaye nikaja nikaruhusiwa tena. Niliomba kwa sababu ilikuwa ile kwenda juu kunyonyesha na kurudi chini, unapandisha juu kunyonyesha na rudi chini, nikawa kwa sababu mimi nilivyojifungua nikapata matatizo. Damu ikaisha kabisa, ikabaki 3. Kuna siku nilienda kunyonyesha nikazimia kule kule juu. Ikabidi wanichukue, wanipeleke odini, waanze kuniwekea damu, nikaongezewa damu mpaka nikaja nikakaa sawa, lakini sikukaa sawa kabisa vile. Kwa baadaye nikaja nikawaomba, nikamwambia naombeni tu niende nyumbani kwa sababu huku juu kwanza hii hali kuna joto sana. Alafu kupanda juu kunyonyesha unapewa lisali moja, mimi na watoto wanne. Kwa wale watoto wanne ukianza kunyonyesha huyu huyu huyu, baada hapo wabadilishe pampers wote wanne, mwisho wa siku unakuta wenzako wale waliotoka kunyonyesha wanarudi, wewe bado uko pale pale wanakukuta. Kwa nachukua zaidi ya masaa 2 pale kwa watoto. Kwa hiyo nikishuka chini nalala lisali moja napanda tena. Nikamwambia naombeni nirudi nyumbani. Kwa hiyo nilivyomwomba daktari, daktari akasema, akawapima kwanza uzito watoto. Akasema watoto wako hawana shida yoyote. Yaani hapa sisi tunachosubiria wapate tu uzito ambao tunautaka ndo tuwaruhusu. Sasa nilivyowaomba akasema tunakupa masharti, tunakuruhusu lakini wakishuka chini ya uzito huu tunakurudisha tena. Ndo akanikabidhi.
Okay. Hapo ndo utaelewa kwamba ile hakuna kama mama au nani kama mama ndio inakuja sasa kwa kitu ambacho ulikuwa unapitia. So ukarudi nyumbani, si ndio? Nataka nifahamu kwanza nyuma kidogo. Baada ya kujua wewe una ujauzito wa miezi 4, nataka nielewe hali ya familia yako kwa upande wa mama, ndugu, mumeo, kipindi hicho wao taarifa hizo walizipokeaje baada tu ya kujua kwamba Radhia ni mjamzito wa mapacha wanne?
Kwa mama yeye alikuwa ana wasiwasi muda wote. Ehe, kwa sababu hajawahi, yani haijawahi kutokea katika ukoo wetu kwamba mtu kazaa watoto wanne. Hata mimi pia nilikuwa sijawahi kusikia. Ehe, yani hata huko kwenye mitandao kusikia mtu kazaa watoto wanne, yani nilikuwa sijawahi kabisa yani. Kwa hata mimi mwenyewe nilikuwa nina hofu, nawaza hawa niliwabeba nimebeba kitu gani? Kweli watatoka salama au watatokaje? Nikaa nafikiria au watatoka wameungana. Kwa hata mama naye akawa na wasiwasi muda wote, yani kutwa ananipigia simu. Ila kwa ndugu wengine nikawa hamna mtu anayejua.
Okay. Mumeo alisemaje kwake?
Alifurahi kipindi kile.
Okay. Sawa. Ukarudi nyumbani, nataka nielewe sasa, maana ulipewa masharti ya kuwalea watoto wakiwa nyumbani ili uzito fulani usifanyaje, usipungue. Uliweza kufanikisha hilo?
Niliweza kufanikisha. Nilivyorudi nyumbani baada ya mwezi mmoja nikapangiwa, nilipangiwa baada ya wiki 2. Nilivyoenda watoto wakawa na kilo 2 kuendelea.
Okay. Na tunaelewa mtoto anapokuwa mdogo wanakuwa na wanasumbua sana, hasa nyakati za usiku. Kuna rafiki yangu mmoja yeye mke wake alijifungua juzi juzi tu hapa. Ananipigia simu ananiambia asikwambie mtu ndugu yangu, yani usiku hatulali. Mtoto mmoja ananiemesha kweli kweli, usiku analia sana. Nataka uniambie ilikuwa ina ugumu kiasi gani watoto wanne, umeona, hasa kwenye kuwanyonyesha, lakini pia wanapoanza kusumbua nyakati za usiku, ulikuwa unawezaje kuwahandle vizuri wanao?
Kwa kipindi kile walivyokuwa wachanga, kusema kweli nilikuwa silali. Ehe, kwa sababu afu uzuri mama alikuwepo, kulikuwa kuna mama zangu wakubwa, mama zangu wadogo, wadogo zangu. Yaani hicho ndio ikawa kimesaidia. Kwa usiku vile wakiamka, kwa sababu walivyokuwa wachanga walikuwa wanakunywa maziwa ya SMA, lakini walikuwa hawezi kuvuta kwa nyonyo, kwa chuchu. Alafu na mimi kuwanyonyesha wote nikawa maziwa yani hayako mengi. Kwa hiyo ikawa usiku lazima uamke, ukae chini utengeneze maziwa, uwepime kwenye viglasi, huyu kaamka unamnywesha, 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 unawabadilisha pampers, yani usiku ulikuwa kama mchana kwetu sisi. Ehe, kwa hiyo mimi nikaja nikapata shida ya mgongo pia. Nikaja nikapata pia mshono uka umeanza kufumuka. Kwa sababu nilikuwa kwanza nakaa sehemu ya joto, tulishauriwa wakae sehemu ya joto. Kwa hiyo mshono ukaanza kufumuka, alafu pia Tukawa usiku hatulali. Ehe, mwisho wa siku mama akawa usiku akawa anapangiana zamu. Usiku watoto wakiamka nawapa wao ndo wanaonyesha maziwa wanawabembeleza. Kwa hiyo tukawa tunafanya hivyo.
Si mchezo. Na watoto bwana kifaga usiku tu wakishaona giza tu yani wao ndo muda wao sasa kuanza kufanya mashambulizi eh. Wanasema kwamba mapacha wakiwa wadogo labda anapoumwa mmoja mwingine pia ataanza kuumwa. Hiyo ilikuwa inatokea pia sana kwa watoto wako eh?
Inatokea mpaka leo. Yaani hata akiumwa mafua mmoja basi wote wataumwa. Hata atoke upele mmoja, yani atoke upele labda kwenye mkono au wapi, basi watatoka wote hapo hapo. Yaani mpe siku moja tu, kesho yake wote wanaumwa.
Okay.
Yaani hiyo ni kweli kabisa.
Sawa. Wapo wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili. Yupi alianza kwenye kutoka? Nataka nijue labda alianza wa kike akaja wa kiume akaja wa kiume tena wa kike, ilikuwaje?
Alianza wa kwanza ni wa kike, wa pili wa kiume, wa tatu wa kike, wa nne wa kiume.
Wanasema wanapeana ile haki sawa kwa wote. So aanze tu wa kike afu ndo wa kiume. Ameanza jinsia hii afu jinsia hii, si ndio? Okay. Nataka nijue sasa kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, wewe na mumeo hampo sasa hivi pamoja, kutokea kidogo changamoto hapo. Naamini kuna watu pengine labda walifuatilia nyuma wakaelewa nini ambacho Radhia ulipitia kwa kipindi kile, lakini pia naamini kuna ambao muda huu hawaelewi kwa nini wewe na mumeo ilitokea mkawa hamko pamoja. Labda kwa ufupi tu ungetuambia au ungewaambia wana SNS nini hasa kilitokea mpaka leo wewe na mumeo hamko pamoja.
Yaani huko sipendagi, yani kwa sasa hivi sipendi kuongelea kwa sababu cha kwanza yani mimi naye tushaachana kabisa, talaka zishaisha. Tushaachana talaka tatu. Yeye ana maisha yake, ana mtu wake. Kwa hiyo yani sipendi kabisa kuyaongelea tena hayo.
Okay. Na tunaelewa na kuelewa unavyosema na kuelewa na nini ambacho unamaanisha, lakini sitaki tuingie sana deep uanze kuelezea ilikuwa hivi katokea nikaenda huku sikafanyaje, lakini kuna mtu pengine angetaka tu kupata ule ufahamu kwamba hiki ndo kilikuwa pengine kimepelekea labda Radhia na mumeo wakafanyaje wakaachana na wakapewa talaka, kwa sababu tunaelewa ni baraka kupata watoto kama hawa, na pengine watu wangependa kuona mkiwa wote na mumeo mnawalea wote, lakini kwa kipindi chote hicho umeelea peke yako. Sitaki uingie sana ndani, lakini tu japo hata kwa juu juu tu ile, yani ukapita tu juu juu kidogo hapa watu ufahamu nini kilitokea.
Tuliachana baada ya kutoka kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nilipotoka kwenye vyombo vya habari ndo akaja akatoa talaka ya kwanza, baadaye zikamalizika zingine tatu.
Yaani hakupenda wewe ulivyohojiwa na wanahabari, si ndio?
Kupenda.
Na labda kidogo tu labda ungegusia nini kilipelekea labda ukaenda ukafanya mahojiano na wanahabari kipindi umepata watoto wako wanne hawa.
Waandishi wa habari walipata taarifa. Nakumbuka ilikuwa Clouds. Walipata taarifa, walipopata taarifa wakanipigia simu. Kwanza hii ya waandishi wa habari ilitakiwa ifanyike tangu niko Muhimbili. Tangu niko Muhimbili ilibidi ifanyike hii ya waandishi wa habari. Lakini muda ukawa wa kutoka kwenda nyumbani ukawa umefika, kwa hiyo hatukufanya tena pale Muhimbili. Kwa hiyo baadaye wakaja wakanitafuta wakanipigia simu. Walivyonipigia simu nikasema sawa, kwa sababu pia kipindi kile nilikuwa ndo nakumbuka nimetoka hospitali, watoto wana kama miezi miwili. Kwa hiyo nilivyokubaliana nao ndo akaja tukafanya mahojiano nao. Tukafanya mahojiano nao, mimi yeye nilikuwa hatuna maelewano mazuri pia nilivyojifungua. Kwa hiyo nilipofanya mahojiano nao, alivyorudi nilimfahamisha kabla ya waandishi wajaja pia nikamfahamisha kwamba kuna waandishi wanataka waje wafanye mahojiano. Kwa hiyo waandishi walivyokuja walifanya mahojiano, wakaniuliza changamoto nazopitia na mahitaji ya watoto, nikaeleza, nikamwambia changamoto nazopitia sasa hivi ni maziwa, kwa sababu watoto wanatumia maziwa ya SMA na pia changamoto nyingine Pampers. Kwa hiyo nikaeleza. Nashukuru Mungu nilivyovitaja vyote Watanzania walivipokea. Nashukuru Mungu wakavileta.
Wakasaidia. Yani kwa hilo nashukuru Mungu kwa sababu yani hawa watoto pia wamekuwa kwa nguvu za Watanzania. Kwa yale mahitaji yote niliyoyasema yakaja. Kwa hiyo nilisema vile vitu ambavyo vinahitajika hasa kwa sababu yeye mwenyewe kipindi kile hata kazi yake ilikuwa haiko vizuri. Kwa hiyo ilikuwa hata watoto maziwa alikuwa anataka kuwabadilishia kwa sababu yale SMA ilikuwa anauza kopo 45,000 afu inakaa siku 3. Kwa hiyo alivyoona vile imetoka waandishi wa habari ndo baadaye akaja akataka kuhama pale. Mimi nikasema pale siwezi kuondoka pale. Alafu sijui kwa sababu gani tunaondoka pale na mkataba ulikuwa bado upo. Alikuwa anataka tukakae kwa ndugu. Nikasema mimi siwezi. Kwa sababu pia hapa nipo na ndugu zangu walikuwepo. Kwa alivyoondoka yeye peke yake, akachukua vitu vyake. Alivyochukua vitu vyake akakaa kama wiki moja ndo akaleta talaka.
Okay.
And yani naongea kwa kifupi kwa sababu sitaki kuyaongelea kwa sababu sasa hivi kila mtu na maisha yake afu tushamalizana.
Yeah, naelewa. Sawa, nafikiri watu wameelewa sababu nini hasa. Na nataka nijue hivi, ingetokea labda usingehojiwa na wanahabari na Watanzania wasingejua, ungeweza kweli kumudu kulea watoto kama usingeonekana kwa Watanzania?
Mimi na cha kusema, yani naweza niseme kwamba kila kitu Mungu ndo anapanga. Kwa hata hao waandishi wa habari ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alipanga, yani aliwatumia nyinyi ili mradi watoto wafikie mpaka leo walipofikia. Kwa sababu bila waandishi wa habari kuwatoa watoto, maana yake hata hayo mahitaji yasingepatikana na sijui watoto afya zao zingekuwaje au wangekuwaje, na Watanzania pia wasingejua hicho kitu kwamba radhia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kupitia waandishi wa habari yale yote ambayo yalikuwa yanahitajika watoto wakapata, nashukuru Mungu. Na mpaka leo hii kuna watu wengine wamenifanya kama familia yao, nawashukuru. Ikitokea tuseme watoto wanatimiza mwaka mmoja, wanafanya wenyewe birthday kabisa. Watakuletea keki, watafanya hivi, yani nashukuru hilo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kupitia waandishi wa habari mpaka sasa hivi watoto wana afya, wamekuwa vizuri, wana afya zao, na watu wengine wamejua kwamba kuna watoto wanne sehemu fulani, lakini bila hivyo sidhani kama ingekuwaje mpaka leo hii. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe, kila kitu kina daraja lake.
Na kipindi hicho ulikuwa hauna shughuli yoyote, wala yeye pia ilikuwa mambo hayajakaa sawa, si ndio? Nataka nijue hayo maziwa, hayo makopo ya maziwa walikuwa wanauzaje kopo moja, na ilikuwa unatumiaje sasa, kwa siku ngapi linakuwa limeisha?
Kopo moja alikuwa anauza 45,000, maziwa ya SMA yale namba 1. Kwa wakawa wanatumia siku 3. Siku 3. Wanatumia siku 3 maziwa yameisha, wanatumia siku 3 maziwa yameisha. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa ananunua, mwisho wa siku akawa kuna maziwa fulani akawa anataka wabadilishie. Ndo nikaanza kugombana naye. Nikamwambia watoto ndo kwanza wana yani walikuwa bado wapo katika hali ya njiti, hawako vizuri. Nikasema tumewaanzishia maziwa haya, afu ndani ya wiki moja tuwabadilishie maziwa mengine. Mimi kama mzazi nikasema hapana. Kwa sababu nikawa naogopa afya ya watoto pia inaweza ikaniniu ikabadilika. Kwa hiyo akawa anataka wabadilishie, sio afanyeje, nikamwambia hapana. Nikawa nimesema haiwezekani, acha tu tuendelee kupambana, watoto watumie tu hayo maziwa hayo hayo. Kwa hiyo ndo kama Mungu bahati katokea, ndo watu wa Clouds wakaja. Watu wa Clouds walivyokuja, walivyonitoa tu basi hapo hapo watu waka yani siku hiyo hiyo nakumbuka akaja mkaka mmoja hivi akaja akaleta pesa, akasema kanunue watoto maziwa, akapiga piga picha. Kwa hiyo siku hiyo nikaanza kupokea misaada. Kuanzia kesho yake wengine wakawa wanaleta makatoni ya maziwa. Yani kwa hiyo nikawa nimepata mahitaji yote ya watoto kuanzia maziwa, sabuni na Pampers. Vile nilivyoomba vyote vikapatikana.
Okay. Sasa alipoondoka na vitu vyote, naamini kulikuwa hamna kitu ndani. Ilikuwaje sasa maisha hivyo, yani vitu ulipata wapi na watoto sehemu ya kulala, lakini pia ulikuwa na mtoto mwingine wa kwanza wa kike, hali ilikuwaje hapo? Vyombo nini eh?
Yeye alichukua vitu vyake vinavyomuhusu, vya kwangu aliacha. Alichukua vya kwake.
Sawa. Na nakumbuka baada ya kipindi hicho nilikuona umeitwa bungeni na wabunge walikupa milioni 32 Ni wapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa kuona kwamba Radhia ana uhitaji, unaona eh? Na wakamuita bungeni wakampatia hicho kiasi cha pesa milioni 32 za Kitanzania. Ni pesa ambazo nasema zimesaidia sana. Mchakato ulikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kwenda bungeni na waheshimiwa wakatoa msaada huo?
Mchakato, kwanza namshukuru sana aliyekuwa mbunge wa Kinondoni Mtulia. Yeye ndo alifanikisha hili swala, alilibeba sana. Yani alikuwa amelibeba kama swala lake. Namshukuru sana Mheshimiwa Mtulia. Yeye ndo alifanikisha mimi mpaka kufika bungeni. Kwa ndo safari ilianzia hapo.
Lakini pia before kwenda bungeni, naamini pia Watanzania wengi walikuwa wakijitokeza kusaidia vitu mbalimbali, si ndio?
Nashukuru Mungu.
Yeah, maana kwa kipindi hicho kazi ndo hivyo, hamna watoto wanne, lazima upate maziwa mazuri ambayo watafanya wakue, maana we mwenyewe kuwasema waonyeshe peke yako ilikuwa maziwa yanakata, si ndio?
Yalikuwa yanakata, afu ilivyofika miezi 7 watoto alianza kukataa mmoja kunyonya. Wa kwanza akagoma, akawa kwa sababu nahisi nilimuuliza paka daktari, kwa nini huyu mtoto mmoja alianza kugoma? Akasema itakuwa ananyonya wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka ifike zamu yake maziwa yameisha. Kwa akasusa. Alivyosusa wa kwanza, wa pili akasusa, wa tatu akasusa, wa nne akasusa. Kwa watoto wote wakasusa kunyonya. Walivyosusa kunyonya, kilichosaidia ni yale maziwa ambayo yalikuwa yanaletwa na watu. Kwa watu walikuwa wameleta maziwa mengi sana ambayo yaliwasaidia, yani akawa wanatumia yale tu. Ehe, mpaka walivyofika mwaka mmoja ndo nikaanza kuwapa maziwa ya Almudhish.
Sawa. Kuna mtu angependa kufahamu Radhia baada ya kupewa huo mtonyo milioni 32 na wabunge, kwa upande wake pengine zilimsaidia kivipi? Nini pengine alifanya kwa ajili ya makuzi ya watoto wake mpaka sasa?
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kwa kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumshukuru Rais wangu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, pia kumshukuru Spika wa Bunge na wabunge wote, bila kumsahau alikuwa mbunge wa Kinondoni Mtulia. Wao ndio waliweza kufanikisha hili, kwa sababu isingekuwa wao sidhani kwamba watoto sasa hivi wangekuwa wapi. Ehe, kwa hiyo nawashukuru sana wabunge wangu, nawashukuru sana waheshimiwa wote ambao walifanikisha hili. Namshukuru sana rais wangu wa Tanzania. Kwa hiyo nilipopata ile pesa nika cha kwanza sipendi kuliongelea hili, lakini nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Ehe, nikatafuta makazi ya watoto ambayo hii nyumba ninayokaa nimeinunua. Kwa hiyo nilivyoinunua nimeandikisha majina ya watoto kwa sababu ni nyumba yao. Kwa hiyo nashukuru Mungu, na kuanzia kipindi kile nilipopata hiyo milioni 32, kwa sababu nilikuwa niko mwenyewe single mother. Kwa hiyo hela ilinisaidia mpaka sasa hivi kufikia hapa. Ehe, kwa hiyo nilinunua nyumba nikawa imenisaidia mpaka sasa hivi kufikia hapa. Kwenye kuna gharama gharama zile ndogo ndogo, mara huku mara huku, kwa sababu nilikuwa naishi na wasichana. Na msichana huwezi kukaa na msichana mmoja. Ehe, msichana mmoja anakimbia. Kwa hiyo nikawa napata changamoto za wasichana, nabadilisha wasichana, namleta msichana huyu, msichana mwingine akija akiona watoto wanne anakimbia, anasema siwezi. Kwa hiyo nashukuru Mungu zile hela zilinisaidia katika makuzi yao mpaka sasa hivi nilipofikia, na cha kwanza kabisa nikatafuta makazi, ndio sehemu hii ambayo nakaa.
Nafikiri ni kitu kizuri sana kwa sababu nimekuja hapa, umeona ni sehemu nzuri kabisa, yuko na watoto wake na wako na amani, wako na afya vile vile. Nataka nijue kama ilitokea. Naelewa kabla ya kupata huo msaada wa waheshimiwa ulikuwa unapitia changamoto nyingi, lakini pia nataka nijue baada ya kupata hicho kiasi cha fedha Kuna magumu yote ambayo pengine yalipitia kwa sababu ya hizo pesa ambazo ulizipata? Kwa sababu naamini kuna baadhi labda marafiki au ndugu akiona umepata mtonyo wa kutosha, ehe, Radhia na hela sasa. Wanakuja wengi labda vizinga vya kutosha au nini. Kuna ugumu wote uliupata au changamoto yote ambayo uliipata kupitia hicho kiasi cha fedha ambacho ulipewa na waheshimiwa?
Magumu yalikuwepo mengi, nilipitia mengi sana. Kwa sababu ilifika stage yani nikawa kama sio mimi yani. Ehe, kwa hiyo nikawa kama yani kama nimechanganyikiwa fulani. Kwa sababu
Sababu ya hela au? Sababu ya hela uko uamini au?
yani So kwa sababu yani ile hatuamini imani hiyo, lakini baadaye nilivyokaa sawa nikasema yule alikuwa sio mimi. Kwa sababu hii ni nyumba ya pili kununua. Alafu kabla ya hapo nikawa nilipopata ile hela nikawa nimeiweka, nikasema ngoja kwanza tutulie kwanza. Kwa hiyo tukawa tumeshauriana na mama na nani, tutulie kwanza kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Sasa kwenye pale kwenye kutulia ndo mara inatokea shida hii, unachukua hela unafanya hivi. Mara watoto wanataka hivi, unachukua unafanya. Mara kuna mahitaji ya kula nini, afu mimi nikawa sina kazi yoyote. Kwa hiyo nikawa nahangaika na hivyo vitu. Baadaye nikaja nikanunua, kuna nyumba nikapata, nikanunua. Niliponunua ile nyumba ilikuwa inahitaji matengenezo. Kwa hiyo kilichotokea, mafundi wale wakaondoka na hela yote nilio hapa ya matengenezo, hiyo nyumba ya kwanza. Kwa hiyo wakaja wakaiacha nyumba, walifumua bati, wakaongeza, wakapiga mkanda, afu wakaongeza kozi mbili kwa sababu nyumba ilikuwa fupi, wakaongeza kozi mbili afu wapige bati. Kwa wakaondoka na hela yote ambayo tulikuwa tumekusudia. Nikazidi kuchanganyikiwa, nikasema hii tena ni mkosi gani? Lakini nashukuru Mungu, ile ile nyumba nikaa najadiliana na mama, nikasema mama, acha tu hii nyumba niiuze kwa sababu naona kama imeongea kama mkosi fulani. Kwa ile nyumba nikaja nikaiuza, lakini ilikuwa imeshaenda hela nyingi pale. Kwa sababu kununua nyumba, hujalipa madalali kule kwenye ardhi, kubadilisha majina ya watoto nini, afu bado mafundi gharama zote zile wakachukua na wao hela yao wakakimbia. Kwa nilichofanya nikaa nimekaa tu naomba Mungu, nikasema Mungu kama riski ipo basi. Kwa hiyo nashukuru Mungu akapatikana mteja, nikamuuzia ile nyumba. Nilipomuuzia mteja ile nyumba ndo nikaja nikanunua hii. Kwa hiyo nimeuza kule, ile hela haikulala. Siku hiyo hiyo nikapata madalali wakanizungusha wakanizungusha, ndo nikaipata hii nyumba nikanunua.
So ni kwamba ulikuwa unapitia katika yale ambayo ulikuwa vile hujitambui, yani unafanya mambo ambayo
Yani kama vile sijitambui. Yani kwanza nikawa yani najiona kabisa huyu mimi sio mimi. Kwa hiyo kilichokuwa kinanisaidia ni visomo, dua na kutoa sadaka sadaka hizi.
Watu walikutikisa kidogo.
Hayo mambo yapo.
Sawa, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo uko salama na maisha yanaendelea, si ndio?
Nashukuru Mungu.
Sawa. Nilikutafuta sana mwaka jana tuzungumze. Ukaniambia ngoja kwanza bwana, mambo ya kampeni haya nini, nataka nijue ulikuwa unagombea nini mwenzangu huko eh? Uliamua na kwa nini uliamua kufanya kuingia katika siasa? Eh?
Nilikuwa nagombea viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nilithubutu na nikajiona ninafaa katika nafasi hiyo. Kwa nikasema sina budi, kwa sababu niliguswa na nikawa na msukumo. Yaani nilikuwa nataka niwe sauti kwa ambao wasio na sauti. Kwa sababu mimi ni mwanamke, napitia changamoto nyingi na nimepitia changamoto na bado nyingine ziko mbele. Kwa nikaona kwa nini mimi nikae hapa afu nayopitia mimi na kuna wanawake wengine wanapitia na kuna wengine hawana sauti wajue ipeleke wapi. Kwa nikasema acha mimi nikae mwakilishi wa wengine, hususan hasa sehemu ambayo nilikuwa nimelenga kwenye masuala ya watoto, kwenye masuala ya watu wanaojifungua kuanzia watoto wawili kuendelea na masuala ya wanawake. Kwa sababu wanawake tunakuwa tunakandamizwa sana haki zetu. Kwa hiyo nikasema acha nikawe sauti kwa ambao wasio na sauti. Niende nikatoe, kama Mungu angenijalia, kwa hiyo ningeenda kutoa hoja kuwainua wengine, kwa sababu sikufichi, yani wa sasa hivi watu wanaojifungua watoto kuanzia watatu Watatu nimeona wengi sana. Kwa wanne sijaona, ila watatu wako wengi sana. Lakini wanapitia changamoto nyingi sana. Mimi mwenyewe napitia changamoto, lakini nikiona mtu kajifungua mapacha watatu, nachukua namba yake nampigia. Naambia uko wapi, niko sehemu fulani, kama na uwezo wa kwenda naenda mpaka sasa hivi. Au kama na uwezo wa kumwambia naambia njoo basi uchukue, kuna vitu vya watoto nampa. Kwa hiyo nikikutana naye nakuwa namueleza changamoto zako ni zipi, yani hali ni mbaya, yani hakuna mtu wa kumueleza. Kwa hiyo nikasema hata walemavu kuna mwakilishi wao pia bungeni. Kwa hiyo na mimi sina budi kwenda kutoa sauti za wengine, na kwenda kueleza changamoto zetu ambazo tunapitia, kwa sababu siku zote mtu huwezi kujua maumivu mpaka yakupate. Kwa kilichonisukuma hasa ni hicho, kwenda kutetea wengine, kupigania haki za kina mama na watoto. Jamii pia iangalie sana watu wanaojifungua mapacha watatu kuendelea, ni hicho. Yeah.
Safi sana, na nikuombee Mungu akusaidie. Nataka nijue mchakato uliendaje sasa huko. Maana najua mambo yalikuwa ni mengi sana, eh? Mchakato ulikuwaje?
Mchakato ulikuwa, kwa sababu katika vipindi vyote, vipindi hichi ndo watu walihamasika sana, kwa sababu kila mtu alikuwa amejitoa. Kwa wagombea tulikuwa kama 260 na wote viti maalum. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilishiriki, hata kula nilizopata pia sikutegemea, kwa sababu watu wengi waliondoka na zero. Watu 200 na si mchezo. Kwa hata kula nilizopata nilipata 5, pia nashukuru.
Jitahidi, maana wengi ilikuwa ni 0 1 0 1. Na bado unatamani kufanya siasa kusaidia hilo kundi, si ndio?
Bado natamani. Kwa sababu nimejikita huko na pia ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sijaishia hapa. Nitaendelea kujikita huko, nitaendelea kupambana, nitaendelea kukipenda chama changu, kwa sababu tuna imani mmoja akipeleka vilio vyetu maanake vitasikika na serikali itajua nini cha kufanya.
Na mimi natamani pia ufanikiwe, kwa sababu kama umeamua kuwasaidia watu hao ambao wana mapacha watatu na kuendelea ni jambo zuri. Of course ni wengi mtaani wanapitia changamoto kubwa sana. Mtu anakuwa anapata watoto hao lakini uwezo wa kuwahudumia inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo mimi nakuombea sana ukalifanikishe hilo, usiache.
Amin, inshallah. Mungu.
Ushapita na unaelewa changamoto ni nini.
Naelewa changamoto. Kwa hiyo nilijikita huko. Yaani tuseme ni pia wakina mama wote kwa ujumla. Kwa hiyo wakina mama wote kwa ujumla, lakini pia vile vile watu wote wanaojifungua mapacha kuanzia wa tatu kuendelea, hata wawili kuendelea, kwa sababu kuna mwingine anajifungua wawili lakini ana changamoto, hana nini. Kwa hiyo nilijikita kusaidia wanawake wote, kwa sababu najua wanawake wanachopitia, changamoto za mitaani naelewa, kwa sababu mimi nimeanzia maisha ya chini, najua yote watu wanaowapitia. Kwa hiyo nilijikita huko ili kwenda kusaidia wengine na kutoa sauti za wengine ambao hawajui wazipeleke wapi.
Hivi kabla ya kujifungua watoto ulikuwa unafanya shughuli gani?
Kabla ya kujifungua nilikuwa sifanyi shughuli yoyote. Nilikuwa tu nimejikita tu, nipo tu nyumbani, yani nilikuwa nipo kwenye ujasiriamali tu mdogo mdogo basi.
Na ningependa kujua sasa hivi maisha yako unaendeshaje? Pesa ya kula, kuvaa watoto na vitu kama hivyo inapatikana vipi?
Yaani hapo nachoweza kusema mimi mwenyewe pia sijui, ni Mungu tu. Kwa sababu ukipiga hesabu, yani ukiniambia na yani mimi mwenyewe sielewi, naona tu yani mambo tu yanatokea yanakuwa. Kwa sababu ukisema mavazi ya watoto, watoto hao hawezi kumnunulia mmoja. Ukinunua watoto lazima ununue wote 4 au na huyu mwingine watano. Kuanzia viatu lazima ununue vyote 4 au watano. Na kwenye chakula au sabuni nini nini, kwa sababu sasa hivi wanatimiza miaka 2 tarehe 8, kwa hiyo wanakula kitu chochote. Kwa hiyo nachoweza kusema ni nguvu mwenyewe, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua mimi naishije. Mwingine anakuwa mama wanne, yani nashukuru Mungu na watu hawajanisahau.
Kwa anakuwa manne sio nini nini nini. Ananitumia kanue hivi, kafanya hivi, kanunulie watoto, kwa sababu mpaka sasa hivi bado wanakunywa maziwa watoto. Ila sasa hivi wanakunywa yale mengine almudhish. Kwa watu wananipigia simu wananiambia kanunulie watoto maziwa nini, ndio hivyo. Ni Mungu mwenyewe.
Sawa. Na ni baadaye nitawapa nafasi, nitatoa nafasi kama kuna mtu pengine ambaye angetamani kusaidia, unajua kwa sababu bado wadogo wana miaka 2, wanakaribia sasa hivi ni wanne. Mtu pengine angependa labda kuwapa zawadi ya viatu, nguo, nini, sabuni. Nitakupa nafasi kwamba wanatumaje pesa au wanakupataje. Nataka nijue sasa watoto wako wote wanne majina wanaitwaje kwanza? Hebu tuge majina watu wajue kwanza majina umewapaje?
Kuna Faudhia, kuna Suleiman, Farihia na Aiman.
Na kila mzazi anapokuwa na mtoto wake anatamani mwanae akikua aje kuwa nani, si ndio? Wewe kwa upande wako ungependa watoto wako wakishakuwa wawe na nafasi gani kwenye jamii?
Ya kwanza kabisa natamani mwanangu mmoja aje kuwa daktari.
Nani sasa? Sasa unajua watu wanne, eh? Unawaona kwa sababu natamani Faudhia awe mtu fulani, nani awe mtu fulani.
Faudhia nafasi ambayo yani natamani aje kuwa nayo, nafasi ya kama vile Mama Samia Suluhu, kwa sababu Faudhia namuona yuko vile vile. Suleiman napenda aje kuwa daktari. Huyu mwingine Aiman tangia mdogo, yani kuanzia mdogo anapenda mpira. Kwa huyu nasema huyu atakuja kuwa mchezaji mpira umaarufu, lakini pia kusoma, kitu cha kwanza ni kusoma kabla ya yote. Ila Farihia
Au msanii.
Mwanangu sipendi awe msanii, hata waziri.
Sanaa kabisa hutaki kabisa kwenye mambo ya kuigiza wala kuimba, hutaki kuwaona.
Sipendi. Ingawa wao wanapenda sana mziki.
Sasa hapo unaona inaweza wewe mama hutaki labda wafanye mziki, lakini wao wenyewe kutoka moyoni wanatamani sanaa. Kwa hiyo mwisho wa siku wape nafasi wakitamani kufanya ambacho wanapenda.
Mziki yenyewe wanachagua, yani wanapenda miziki ya Diamond yote ndo wanaoicheza, mingine hawachezi.
Hawa basi watakuwa kama Diamond, si ndio? Tuseme Mondi amewaathiri watoto wako hapa ndani
sana. Yani wanacheza miziki yote ya Diamond yote, yani hata tangazo hivi likija tangazo la Diamond wanacheza.
Okay. Mondi amewaathiri, amewapa mziki wake, si ndio?
Yani wanapenda sana.
Okay. Sasa mi ningependa labda na kama mtu angetamani kusaidie kwa chochote kile, wanafanyaje? Hebu tuambie.
Yoyote ambaye ataguswa, namba yangu ni 0682 60 42 02.
Tena
0682 60 42 02.
Okay. Kwa ambao wako nje wanaanza na +255, eh?
Ndio.
Yeah, kwa ambao wako nje ya Tanzania mnaanza na +255, yani ni jumlisha 255, unakuwa ni ushakamilisha. Na majina yanakujaje?
Radhia Solomoni. Yeah.
Okay. Basi kama kwa mtu ambaye angetamani kuwasaidia mapacha hao wanne, ambao katika wanne hao mwenyewe anasema mmoja ni mwanasoka wa baadaye, au sio bwana? Kwa hiyo tuombee wakuwe na nikupongeze kwa sababu mpaka hapa alipofikia sio kazi ndogo unajua.
Nashukuru Mungu.
Yeah, yani umepambana peke yako mpaka hapa ni shughuli kweli kweli. Yani kwa hiyo Mungu awakuze sana watoto wako.
Inshallah, amin, inshallah.
Na nashukuru pia kwa nafasi, maana ni muda mrefu, ni mwaka sasa unanizungusha tu.
Nilikuwa busy kwenye siasa, kampeni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa kishindo.
Okay.
Kwa nikawa niko busy.
Cha mwisho labda kwa Watanzania na ambao wako nje ya Tanzania unawaambia nini right now kupitia SNS?
Cha mwisho ambacho nachoweza kuambia Watanzania na ambao wako nje ya Tanzania, tupende vya kwetu. Tuthamini vya kwetu.
Ukisikia labda mtu kazaa mapacha wanne huko nje wapi, watu wanakuwa wanatamani sana wa nje, lakini tuangalie vya kwetu pia, kwa sababu mfano mdogo yani point yangu inalenga kwamba tutumie vitu vyetu, tuthamini vitu vyetu, tujivunie vitu vyetu, tusiangalie tu wazungu wamezaa mapacha wanne watu wanafuatilia, ni tuanzie huku kwetu pia. Yani ndo ujumbe huo.
Ni ujumbe mzuri sana, tuthamini vya kwetu vya hapa nyumbani. Na ukisikiliza story ya Radhia utaelewa kabisa ule usemi wa kwamba hakuna kama mama au nani kama mama. Amepambana nao watoto wake na mpaka leo wako na wanakimbilia miaka 2 sasa, wako na afya nzuri kabisa na yuko nao vizuri, na kiukweli mimi nampongeza kwa malezi mazuri na Mungu awakuze watoto wake. Basi mimi sina la ziada, kikubwa ni kuendelea kubaki hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco na asante.